Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya AL-AQSA Online TV, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kwa taufiki yake tumefika wakati huu, na leo insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tuna maudhui nyingine. Ni maudhui muhimu katika maisha yetu ambayo kila mmoja kama ataifuatilia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa sababu ya kubadilisha maisha yetu ya kila siku na kunusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara baada ya haya maisha mafupi ya duniani. Leo mpenzi mtazamaji, tumsikilize Mtume swalla salama au tumtizame Mtume Muhammad swalla salama kidogo, nini alikifanya mara baada ya kuhama kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina. Kwa ufupi, bila shaka utakumbuka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika historia inaonesha alizaliwa katika mji wa Maka. Baada hapo akapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahame kutoka katika mji wa Maka kuhamia katika mji wa Madina. Na zipo sababu ambazo zilipelekea Mwenyezi Mungu kumtaka mtume wake ahame kutoka Maka kwenda Madina. Sababu ziko nyingi, lakini kutokana na wakati hatuwezi tukazizungumza zote. Lakini twende moja kwa moja kwenye lengo lililofanya leo tujaribu kutizama nini alikifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara baada ya kufika katika mji wa Madina kutoka Maka. Historia inaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina alipokelewa na baadhi ya Waislamu kwa mji wa Madina. Na kazi ya kwanza aliyoifanya alipofika Madina ilikuwa ni kutafuta uwanja kwa ajili ya kujenga msikiti. Hiyo ndio kazi ya kwanza aliyoifanya Mtume alipoingia katika mji wa Madina. Hakutafuta uwanja ajenge nyumba yake, alitafuta uwanja ili ajenge msikiti. Pia historia inaonyesha alipata uwanja, na uwanja huo ulikuwa ni wa vijana wawili ambao walikuwa mayatima. Inaonyesha vijana wale waliposikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anatafuta uwanja kwa ajili ya kujenga msikiti, wale vijana wakajitolea wakasema, Mtume wa Mwenyezi Mungu, jenga msikiti katika uwanja huu. Lakini Mtume, inaonyesha uwanja ule hakuuchukua kama sadaka, lakini alitoa malipo kwa wale vijana. Kwa hiyo kazi ya kwanza aliyoifanya Mtume katika mji wa Madina alipoingia katika mji wa Madina ilikuwa ni kutafuta uwanja kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Hapa kuna jambo kubwa sana Muislamu anatakiwa kujifunza. Kama ingekuwa mimi na wewe unafika katika mji wa Madina, bila shaka tungetafuta kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Kumbuka Mtume anafika katika mji wa Madina ni mgeni katika huo mji. Ilikuwa inatosha kutafuta uwanja kajenga nyumba yake, lakini hakutafuta uwanja kwa ajili ya kujenga nyumba yake, bali alitafuta uwanja ujengwe msikiti. Unajifunza nini Muislamu katika jambo hili? Historia inaonyesha Mtume mara baada ya kupata ule uwanja akawaita Waislamu na kufanya harambee kwa ajili ya kukusanya matilio tayari kwa ujenzi wa msikiti. Pia ukisoma historia, Mtume mwenyewe kwa mikono yake alishiriki katika kazi ya ujenzi wa msikiti. Maana yake kama ni kukusanya mawe, kuleta tofali, kuleta miti, Mtume alikuwa anabeba begani, anapeleka site kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Mpaka maswahaba wake wakawa wanaimba nyimbo zinazosema kama Mtume wa Mwenyezi Mungu anabeba matilio katika bega lake, anabeba mawe kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, itakuwaje sisi wafuasi wake tukae tu tuwe tunamtizama? Hapa kuna mambo mengi ya kujifunza. Mtume wa Mwenyezi Mungu, ukisikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa ulimwengu mzima. Cheo chake ni zaidi ya rais, cheo chake ni zaidi ya mfalme, kwa sababu mfalme huwa anapewa kijipati tu cha ardhi kiinchi, lakini mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni mtume wa ulimwengu mzima. Cheo chake ni zaidi ya rais.
Leo mimi na wewe ukipata kacheo tu kidogo, kuna kazi inafanyika, basi wewe unaweka miguu juu, unazunguka kwenye kiti, wewe kazi yako kuamrisha tu watu wafanye kazi. Angalia Mtume Mwenyezi Mungu anabeba matili, anabeba mawe, anabeba miti, anapeleka saiti. Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mikono yake. Leo hebu angalia katika maisha yetu, katika mazingira yetu tunayoishi, unakuta sehemu kuna Waislamu wasiopungua 20 na kwenye eneo lao hawana hata kibanda, hata kamsikiti hawana. Na angalia nyumba zao wanazoishi, kila mmoja ana nyumba isiyopungua thamani yake milioni 20, amejenga mtu mmoja. Alafu angalia kwenye eneo lao hakuna hata msikiti. Sasa ujiulize, umewezaje wewe kujenga nyumba yenye thamani ya milioni 20 peke yako na kwenye mtaa wenu mko Waislamu 20, mmeshindwa hata kupata kamsikiti kaswafu tano? Tunajifunza nini kwenye kazi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoifanya? Jambo la kwanza alipofika katika mji wa Madina, kitu cha kwanza ilikuwa ni kutafuta uwanja kwa ajili ya kujenga msikiti, sio kujenga nyumba yake. Nyinyi Waislamu hapo mnapoishi katika mtaa wenu mko wangapi? Hiyo nyumba unayoishi na thamani ya shilingi ngapi? Mko Waislamu wangapi kwenye eneo lenu? Kwa nini hamna hata kamsikiti? Hili ni jambo la kusikitisha kwamba Uislamu tumeuacha kama yatima. Kazi ya kujenga msikiti leo tumewaachia watu maalumu wa kujenga. Kila kitu tunataka wafadhili wajenge wafadhili. Sisi majumba yetu tunajenga, lakini kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu hatutaki. Angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu hakutaka kujenga nyumba yake. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kujenga msikiti wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio kazi ya kwanza. Unashiriki vipi wewe Muislamu katika kazi bora kama hii ya kujenga msikiti? Kwa nini hamjengi msikiti kwenye eneo lenu? Kwa nini unatembea kilomita 5 kuutafuta msikiti wakati kwenye maeneo hayo Waislamu wapo wa kutosha na wana majengo ya kutosha, wamejenga majumba yao? Ina maana kazi hii ya Mwenyezi Mungu tunataka ashuke Mwenyezi Mungu mwenyewe ajenge msikiti. Unajua madhara ya kumwachia mtu mmoja kujenga msikiti badala ya kushiriki waumini wote? Miongoni mwa madhara ya kumwachia mtu mmoja kujenga msikiti, ndio maana inafika pahala misikiti inakuwa na migogoro, watu wanafanya msikiti kama nyumba ya familia. Hata madai mashehe hawezi kuwa huru katika misikiti hiyo, kwa sababu msikiti umejengwa na familia ya mtu mmoja, amejenga mtu mmoja. Kwa hiyo shughuli zote zinazotakiwa kuendeshwa mle msikitini, mpangaji ni yeye aliyejenga. Wakati Allah anasema innal masajida lillah, misikiti yote ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Yeye kwa sababu amejenga yeye mmoja, nyinyi hamkushiriki, kwa msikiti anaofanya kama nyumba ya familia. Anataka uongee anachotaka yeye. Ukizungumza kitu kitakachomuudhi basi upewe nafasi tena ya kuzungumza, kwa sababu msikiti kajenga yeye. Lakini kama msikiti tunaamua kushiriki sote kwa pamoja, madai kwa maana ya mashehe wanakuwa huru kuzungumza chochote. Haya tunashuhudia katika jamii, baadhi ya msikiti ukiingia unaulizwa unataka kuzungumza nini, maanake usizungumze cha kumkera aliyejenga msikiti. Haya ni matatizo. Waislamu tubadilike. Jiulize katika eneo lenu mnaloishi, mko wangapi? Nyinyi manyumba yenu mmejenga ya shilingi ngapi? Kwa nini hamna msikiti? Mnatembea makilomita kutafuta msikiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.